Kwenye haya maisha kuna kitu kimoja sisi binadamu tunakitengeneza bila sisi kujua tunakitengeneza kitu gani. Tunatengeneza maadui ambao ni wa kesho. Hao hao marafiki zetu ambao tunawafanya wa karibu, wapenzi wetu, ndugu zetu ambao tunawafanya wa karibu, tunashare nao kila kitu. Lolote linalokukuta la usiku la mchana unawaambia. Hao hao kesho watageuka kuja kuwa maadui zako. Asilimia kubwa ya maadui ambao waliokuwepo hapa duniani ni watu ambao tulikuwa nao karibu sana. Ili tuamini au usiamini, ni watu ambao tulikuwa nao karibu sana, tunashare nao kila kitu, tunakunywa maji glasi moja, tunavaa kiatu kimoja, tunashare changamoto. Ndio hao hao kesho waligeuka kuja kuwa maadui zetu, wakashirikiana maadui zetu ambao walikuwagepo nyuma. Leo tunatengeneza maadui ambao hatusiwafahamu kwa sababu sisi tunaamua kuwaweka watu karibu kwa kudhani kwamba ni watu ambao watakuja kutusaidia baadaye. Kumbe tunajiandalia majeneza ambao kesho hatujui kwamba ni wapi tutaenda kuzikiwa nayo, kwa sababu tunaamini watu ambao sio sahihi kwenye maisha yetu. Jitahidi sana kutokumaliza kila kitu kwa mtu ambaye upo karibu naye. Sio kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yako kila mtu muelezee tu. Kuna vitu vingine vibaki private, personal. Sio lazima kila kitu mtu mwambie bana, nimepata changamoto hii, hapana. Kuna vitu vingine viweke moyoni mwako, vibaki personal kama wewe mwenyewe, iwe siri yako, kwa sababu watu wanatumia udhaifu wetu kutuumiza. Ndio hao marafiki zetu, ndio hao watu wetu wa karibu, wanajua kila kitu, mapungufu yako wanajua kila kitu. Utamweleza nini atashinda vipi kufanyia kitu kibaya chochote? Sasa anajua kila kitu, udhaifu wako anajua kila kitu.